Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tusikie ujumbe ambao Mwenyezi Mungu leo apenda kutushirikisha kwa njia ya neno lake kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 39 hadi aya ya 42. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Luka, mwinjili anatusimulia sehemu ya muhimu ya mafundisho ya Yesu juu ya wepesi tulionao katika maisha wa kuona kasoro za wengine kuliko za kwetu. Na hii ni tabia ambayo tunayo, inawezekana kabisa ikawa ndio sehemu kubwa ya ubinadamu wetu, kwamba kilicho kiovu akikifanya mwingine kinakuwa kiovu. Kilicho kiovu nikikifanya mimi hakiwi kiovu kwa sababu nakifanya mimi. Anapofanya mwingine hicho kinaitwa kitu kibaya, unakuwa ni uovu. Na ndio maana ni rahisi basi kuona uovu wa mwingine na kusahau uovu wako mwenyewe. Na hivyo Yesu anatuelekeza kwamba tutambue mipaka yetu. Mtu muovu anachohitaji ni kuelekezwa, sio kulaumiwa wala kuhukumiwa. Akihukumiwa na kulaumiwa, anakuwa hajapata msaada, hajasaidiwa. Msaada wake ni kumwelekeza kwamba hiki kitu kiovu hautakiwi ukifanye. Na hivyo sisi tunafahamiana vizuri, wanadamu wote tuna mapungufu yetu. Mtu anayekuja kunionya juu ya tabia yangu mbaya anatakiwa ajue kwamba ile tabia mbaya pengine hata mimi siifurahii na wala nisingependa ijulikane na mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo lazima ajue namna nzuri ya kuniambia juu ya uovu wangu. Aje kwangu akiniambia kama vile ni mtu anayenitakia mema na sio anayekuja kunishutumu. Kwa sababu akinishutumu sio rahisi mimi kumpokea na kukubali pengine kubadilika. Lakini kumbe akija kwa mtindo wa kunisaidia na kuonyesha kwamba ana nia njema na mimi, ni rahisi kwangu mimi kupokea na kujirekebisha. Sasa Yesu ndio anatufundisha kwamba mara nyingi sisi tunawaendea wenzetu ambao tunaona wanafanya maovu kwa mtindo ambao badala ya kuwasaidia unakuwa ni mtindo wa kuwahukumu. Ndio maana Yesu anasema unapomhukumu mwenzio angalia kwanza wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi uovu wangu haunizuii kumsaidia mtu mwingine atoke katika uovu. Ninawajibika kwa kumsaidia. Na yeye asiangalie uovu wangu mimi ili abadilike au akatae. Kumbe aangalie nia yangu njema na namna nilivyomwambia ya kumsaidia. Na yeye atanisaidia pia kwa mimi kubadilika, tukasaidiana wote wawili. Lakini kila mtu akiangalia uovu alionayo mwenzie, sio rahisi kuona uovu wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo njia nzuri ya kumsaidia mtu muovu ni kumpenda, kumsaidia kwa upendo, sio kumlaumu wala sio kumhukumu, kwa sababu hukumu ni ya Mungu peke yake. Ndio maana Yesu anatumia neno wewe ni mnafiki, usiwe mnafiki. Maana yake nini? Mnafiki ni yule ambaye anaishi kile ambacho sicho na anajua kwamba sicho na anaishi hivyo. Kwa hivyo anataka kuonekana mwema wakati ndani yake yeye si mwema.
Amejificha katika jambo fulani, lakini nia yake ni mbaya. Sasa hapo Yesu ndio anatuonyesha kwamba kumbe kama mimi ninajua kasoro zangu, basi ninapojua kasoro za mwingine zinanipa nguvu hata kasoro zangu za kumsaidia, nikijua kwamba mimi mwenyewe natakiwa nibadilike. Na wala mimi mtu anayekuja kunieleza juu ya mapungufu yangu, sitakiwi kuangalia mapungufu yake ili mimi niweze kumwamini na kumwelewa au kubadilika. Natakiwa niione nia yake njema ya kunisaidia na sio kuyaona mapungufu yake ili niweze kukubali. Mara nyingi ni ngumu kwetu kupokea ushauri, kupokea maonyo juu ya mtu ambaye pia tunajua kwamba ana tabia mbaya. Lakini kumbe mimi nikijitahidi kuwa na tabia njema na kuwa nimejitengenezea pia nguvu ya kuwasaidia wengine watoke katika tabia yao mbaya, lakini sio kuwahukumu. Sitakiwi kumhukumu mtu katika uovu wake, natakiwa kumpenda na kumsaidia kwa mapendo, na upendo una nguvu. Mtu akiuona upendo, nia yangu njema katika upendo huo, hakika atakubali na atabadilika. Lakini akiiona hukumu katika nia yangu, ni ngumu sana kubadilika, kwa sababu nakuwa tayari nimemkosea. Ile thamani alionayo mbele ya Mungu, mimi nakuwa nimeipunguza kwa kumhukumu. Lakini mtu muovu nikimpenda na nikataka kumsaidia atoke katika uovu wake kwa kuonyesha upendo, nitakuwa nimeongeza thamani ya upendo wake, thamani ya utu wake mbele ya Mungu na mbele ya wengine, kwa sababu ninataka atoke katika maovu, maana sijamhukumu bali nimemwonyesha kumpenda. Tumsifu Yesu Kristo.